Wananchi wa kijiji cha Chekeleni kata ya Mgambo wilayani Handeni mkoani Tanga wameiomba serikali kuwatatulia changamoto ya ukosefu wa maji safi na salama kwenye eneo lao. Wakizungumza kwenye mkutano wa hadhara na mbunge wa jimbo la Handeni vijijini John Sallu, wananchi hao wamesema zipo kero mbili kwao ambazo ni maji na umeme, hivyo kumwomba mbunge kuwasaidia.
Hatuna kero kubwa inayotusumbua katika maeneo yetu sasa hivi kama kero ya maji, mheshimiwa. Imefika hatua sisi tukifika katika maeneo ya wenzetu ambao wana maji wanatuuliza kwamba nyinyi ni watu wa design gani? Tuna wamama, tuna vijana, lakini mpaka sasa hivi hatuko muonekano mzuri kwa sababu ya changamoto hii ya maji. Naamini changamoto ya maji, mheshimiwa mbunge, utakwenda kuisimamia vizuri na utamfikishia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Akieleza changamoto inayokuta mkazi wa kijiji hicho Petro Mswaki, amesema wanawake ndio waathirika wakubwa kwa kutumia muda mwingi kwenda kutafuta maji.
Tunapata tabu, wanawake wanalala porini huko kwa ajili ya kutafuta maji. Kwa hiyo tungepata na huduma ya maji pia, tungeshukuru Mungu.
Mbunge wa Handeni vijijini John Sallu akijibu swali hilo amesema tayari serikali imeshatoa shilingi bilioni 25 ambapo kata 9 zitanufaika na mradi huo wa maji.
Na miradi miwili mikubwa, mmoja ni wa ambao ni wa miji 28 ambao unaenda kwenye Handeni vijijini ya katikati mpaka Handeni mjini, lakini nyingine ni ya huu upande wa mashariki ambapo takriban kata 9 zitakuwa kwenye mradi ule ambao ni mradi umegharimu bilioni 25. Mkandarasi ameshatia saini mbele ya Waziri Aweso na kazi imeanza. Mradi ule ni wa miezi 24, kwa ni miaka miwili. Kwa tuna imani ndani ya miaka miwili tatizo la maji maeneo yote haya yatakuwa limeisha.
Mradi huo wa bilioni 25 umeshaanza ambapo utachukua miezi 24 sawa na miaka miwili hadi kukamilika kwake. Kutoka Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.